Taarifa kutoka Vatican zimesema kuwa hali ya afya ya Papa Francis imezidi kuwa mbaya akiwa anakabiliwa na changamoto ya figo pamoja na maambukizi ya njia ya hewa na kumsababishia kuhitaji msaada wa oksijeni ili kumwezesha kupumua. Papa Francis alilazwa katika hospitali ya Mtakatifu Agustino Gemelli mjini Roma tangu Februari 14, ambapo amefanyiwa vipimo vya maambukizi kwenye mfumo wa upumuaji na kugundulika kuwa na Pneumonia katika mapafu yote mawili. Taarifa ya awali kutoka makao makuu ya Kanisa Katoliki ulimwenguni Vatican imesema Papa Francis alikuwa amepumzika baada ya hali yake kuwa mbaya siku moja kabla ya hajabanwa na ugonjwa huo. Ijumaa iliyopita, madaktari wanaomhudumia wamesema kuwa changamoto inaweza kuwa kubwa zaidi na kuleta madhara iwapo mfumo wa kinga za mwili wake unapokuwa unapambana na maambukizi. Katika ukurasa wake rasmi wa mtandao wa X, zamani ikifahamika kama Twitter, Papa Francis mwenye umri wa miaka 88 ametoa wito kwa waumini wa Kanisa Katoliki duniani kuendelea kumwombea apate nafuu huku akiendelea na matibabu na kutoa shukrani zote za dhati kwa wafuasi wa kanisa hilo waliomiminika hospitalini, na pia alishukuru madaktari wanaomhudumia. Waumini mbalimbali wamekusanyika katika hospitali hiyo wakimwombea kwa kusali rozari kwa ajili ya kiongozi huyo wa Kanisa Katoliki duniani ili afya yake iweze kuimarika. Kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini Italia ambavyo vimemnukuu Chiara Rebesana ambaye anatajwa kuwa ni binamu yake na Papa Francis, amesema kuwa wana wasiwasi mkubwa ila wana matumaini kuwa atapona haraka na kuvuka mapito haya magumu anayoyapitia. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment YouTube channel yetu ya Red Pro Media kwa habari zaidi.